Hizi dharau hizi blaza. Umeelewa? Hizi dharau kabisa.
Yaani
Kwa nini?
Kweli.
Tuulizane blaza, hata wewe mwenyewe tuulizane saizi. Ile Manchester ina shida gani saizi?
Kwa hiyo Baka kaenda Manchester anaanza.
Mwanzo mwisho. Mwanzo mwisho.
Nje Maguire.
Hamna mtu wa kumnani wa kumweka.
Maguire
Hamna mtu wa kumweka Baka nje au Jobu. Akili nyingi, nguvu kidogo. Ndio yule pale.
Yule pale.
Amini usiamini. Haina noma.
Magoli mawili mpaka sasa hivi.
Beki
pekee mwenye magoli mawili mpaka sasa hivi.
Ndio.
Score.
Na mwaka huu kasema nataka kiatu.
Na kila
haina mjadala, mwaka huu amesema anataka kiatu.
Atatoboa.
Atatoboa. Hizi. Atatoboa.
Na goli mbili sasa.
Kama umeona ile penalty kaiomba, amemnyima tu. Yaani leo alikuwa amesema toka na tatu.
Sasa ligi hiyo hiyo pale mbele pale kuna Dube.
Ndio.
Kuna Mzize pale pale kwa Young Africans.
Yanga hii blaza, hata Diarra anakufunga akipata nafasi pale. Anakuweka goli. Haichagui ni nani wa kukufunga. Yote atakayepata nafasi anakufunga. Ndio kweli huo.
Diarra ukimtoa kwenye goli ukampeleka mbele
Nikwambia kitu, ipo siku Diarra atamwomba Jobu aje hapa yeye akapige kichwa kule kwenye kona na atafunga. Ipo siku na sio mbali. Tunaona tarehe 19 wewe utaona. Yaani kwa sababu wale ni watu wetu wanajijua kabisa.
Umeona? Nyinyi wenyewe mtakuwa
Na unajua kwa nini wanaumia ili kufunga sisi moja moja? Kwa sababu tulianza wao. Unajua mwaka jana Yanga ilipoanza ligi ilipiga watu 5-5, wakasema ni timu dhaifu. Tulivyokutana tukawapiga 5 wakanyamaza. Sasa hivi tumewapiga 1-1 wa nani wakati wa Ngao Jamii tuwafunga moja. Kwa hiyo tukafunga wengine moja wanaumia. Kwa nini tuwafunge kama tulivyowafunga wao? Unaona? Kwa hiyo wanachokitaka wao tuwafunge zaidi. Sio kama leo mwenyewe utaona malalamiko atakaoanza kuposti goli. Sema nini? Tumeshagundua mwaka huu sisi hatutaki story wala nini.
Ndio maneno yao
Tunakufunga zozote, tunachukua pointi, tunaangalia mbele.
Hicho ndio Maneno mengi, tukishinda goli moja wanafurahi.
Habari ndio hiyo.
Sasa leo tumeshinda goli nyingi, sijui watafanyaje, hata siwaelewi. Yaani ni maneno mengi wanayoongea tulivyopata ushindi wa goli moja kwenye michezo yetu ya nyuma iliyopita. Sasa leo tumeshinda goli na niliweka ahadi kama tusiposhinda goli 4 kwenda juu leo hii nichape viboko 100 na makofi mawili.
Umenusurika.
Sasa nimenusurika. Nina furaha tele.
Hivi umenusurika.
Yanga hii ni jitu likubwa. Shabiki na Yanga itakuwa ndio klabu ya kwanza kuleta kombe la klabu bingwa hapa ardhi ya Tanzania.
Nani kwanza kuchape?
Niliahidi Nilimwahidi Seif Chungula nje pale.
kwenu huko nyumbani. Mimi simjui Seif Chungula.
Mbele ya mzee Utopolo, mbele ya mzee Utopolo yule niliwaahidi. Leo hii tunashinda goli 4 kwenda juu.
Sasa tuma fimbo umenusurika.
Nimenusurika. Nilisema kama sitashinda, chapeni mnavyoweza nyinyi na serikali siingilie kati. Nichapeni hapa hapa uwanja wa Chamazi. Sasa nimenusurika.
Hongera kaka. Umeshinda.
Nimeshinda.
Furaha yangu bwana. Furaha yangu natamani mpaka msimu wa ligi kuja kuisha, angalau Young Africans tuwe tayari kila mkoa ambao una timu ambayo inashiriki ligi kuu twende tukasimike mnara wa 5G. Kila mkoa ambao una timu ambayo inashiriki ligi kuu tusimike mnara wa 5G. Hayo ni matokeo na faida ambayo tutakuja kuipata pale ambapo ligi itakuwa inakaribia kuisha, labda mpinzani mnalingana point, lakini pia wewe umekuja kumzidi magoli, ndio faida ambayo tutakuja kuona faida ya hiyo minara ya 5G. Na hiki ambacho tunakifanya kwa sasa hivi ni furaha, kwa sababu kama ulivyoona mechi ambazo zimepita tulikuwa tunashinda goli 1-1, lakini pia uongozi wetu umeangalia ukaweza kuongea na wachezaji, kwa sababu kuna mashabiki ambao tulikuwa tunaona kwa nini hao wachezaji wanacheza kama wajitumi? Sio kwamba wajitumi, lakini wanabanwa. Lakini yote kwa yote sisi kama mashabiki tunatakiwa pale wachezaji ambapo wanafanya vizuri tuwapongeze, lakini pia pale ambapo wanakuwa hawajafanya vizuri tusiwapumbaze, tusiwajaze ujinga kwamba pointi 3 zina stahili na zinatosha. Hapana, pointi 3 ni kweli zinatosha, lakini magoli yanakuja kuwa faida pale msimu unapofanyaje, unapoisha, kwamba mpinzani wako tayari mnalingana point, lakini magoli umemzidi, ndio inapokuja kuwa faida. Kwa hiyo wachezaji wetu tuwape moyo, na pale wanapokuwa wamekosea tusiwaseme kwa ubaya, ila tuwakumbushe majukumu yao. Mimi ndo hayo, mtutu mtutwe.
Mtutu umeeleweka baba. Bwana, humu kuna nini humu?
Humu ndugu yangu, humu kuna tuzo ya tawi ushawishi Tanzania General Meeting ambayo imefanyika na Yanga.
2023
Diego, umeona kitu leo?
Nimeona.
Umeona kitu eh? Sasa sisi Yanga tukicheza ndio tunataka timu icheze kama vile mpinzani wetu akija acheze kama vile.
Achukue nne.
Acheze kama vile anavyocheza. Kwa sababu gani? Wanapokuja wanatumwa waje kucheza low block. Sasa sisi low block kidogo hatuwezaga. Sasa leo wamecheza. Umeona Pamba amecheza? Pamba amecheza. Kitu gani kimefuata? Chuma nne, wamechukua chuma nne. Sasa hii ndo Yanga yetu sasa tunayohitaji. Hii ndo Yanga ambayo ile Inaleta matokeo ambayo sisi mashabiki tunafurahi.
Kwa hiyo ile Yanga kushinda moja nyamu haitaki.
Ili ni Yanga lakini wale wanatumwa. Wanatumwa kwa sababu gani? Wanacheza low block. Na sisi Yanga hatujazoea low block. Sisi tuna press, tunapiga pasi zetu ndefu, 11 na 7 zetu zinakimbia. Kwa hiyo sisi tunachotaka sasa hivi wasije kwa maelekezo, waje kucheza mpira wao. Na wakija kucheza mpira wao, mvua magoli naiona hapo kilichotokea leo.
Sawa, hongereni.
Sisi ndo Yanga, waambie wanaokuja wasije kwa maelekezo, waje na mpira wao. Wakija na mpira wao ndio tunaona basi sisi ni timu gani. Na nachowaambia mpinzani tarehe 19.
Hongereni.
Si anasema sisi wabovu. Tunaenda kufufuka kwake, tunampiga chuma 4. Nimekaa hapa, nipo Chamazi Complex hapa.
Takutafuta.
Uhakika.
Takutafuta. Takutafuta.
Ule kweli au tunaongopeana, wasipende kutuvuruga.
Mimi sijui.
Na sijui umeona leo mababu?
Ilikuwa mchezaji zamani.
Umeona mababu?
Ni mchezaji mzuri wa zamani.
Mababu kweli kweli. Yaani Yanga tuna mababu kweli kweli na wanatupa matokeo. Yaani ukitaka kuchukua ubingwa lazima uwe na wachezaji wenye kaliba kama Chama, Pacome.
Kwanza ifunge Yanga.
Umeelewa?
Kama
Umeelewa?
Kuelewa.
Ukiwa na watoto wadogo wala kina Barua sijui nani wale, ficha yao kubwa sana ni kupanda basi la Simba tu warudi nyumbani wachukue mademu. Hamna kitu kingine. Saizi Chama ukimuuliza unataka uifanyie nini Yanga, anakuambia nataka nichukue klabu bingwa.
ndio washafanya.
Umeelewa? Muulize yule Joshua, unataka uifanyie nini Simba? Atakwambia kuishi Tanzania tu. Basi.
Sio makombe.
Sio makombe, hawana ficha makombe wale blaza. Timu yenye mafanikio ndio hii hapa. Umeona leo? Niulize babu leo ana miaka mingapi? Hebu wewe sema mwenyewe.
Babu.
Wewe babu mwenyewe sema.
Babu yupi?
Shua boy. Shua boy, hebu angalia alivyokichafua leo. Aucho hayupo, Mkude hayupo, Shua boy yule pale.
Kazima.
Kazima vibaya mno mpaka Aucho nilikuwa nauliza yuko wapi, wakaniambia tumemuuza. Umeona?
Mmemuuza.
Kingine. Namuomba Dube anitafute.
Una kazi naye?
Naomba Dube anitafute.
Mzungumze nini?
Tuzungumze, tutajua sisi anazozikosa zile sio kawaida yetu. Alafu kingine Manchester wamuone jamani mabeki. Wanafungwa 3-3, kuna mabeki wazuri wa kuzima kubaka si yupo.
Baka na Jobu.
Mpaka na Jobu. Hawa.